Tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri sana kwa wale wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya hali ya mwenyekiti wa chama hicho taifa aliyepo mahabusu gerezani kubadilika ghafla mpaka kufikia kutumia magongo. Wewe ambaye umekwisha subscribe, asante sana, na wewe ambaye bado hakikisha una subscribe sasa ili usipitwe na taarifa zetu. Yabonyeze maneno subscribe kisha alama ya kengele. Kama tunavyojua, jambo baya ni lile lolote lisilowapendeza wanadamu, yaweza kuwa kifo, maradhi, majanga na kadhalika. Sasa mezani mwetu imetufikia taarifa kuwa hali ya Tundu Lissu kule gerezani ilibadilika mpaka kufikia mahali pa kutumia magongo kutembelea. Na sisi baada ya kupata taarifa hii tukasema tukusogezee na wewe. Kupitia kwa mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa Bavicha John Pambalu ameweza kuujuza umma juu ya hali ya Lissu baada ya kutoka kumtembelea. Kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X, zamani kama Twitter, John Pambalu ameposti na kuandika, na nukuu, "Jana nimetoka kumwona Mheshimiwa Tundu A. Lissu gerezani, anaendelea vizuri japo goti lake linamsumbua sana. Jana nililazimika kutumia magongo lakini ninaendelea vizuri," alitueleza Mheshimiwa Lissu. Amesisitiza kuwa gereza ndiyo njia ambayo wapigania haki wote walipitia. Hayo aliandika John Pambalu, mwisho wa kunukuu. Akielezea kuwa Mheshimiwa Lissu anasumbuliwa na goti kufikia kutembelea magongo, lakini anaendelea vizuri. Sisi ni kazi yetu kukuletea kila lile linalojiri. Kwa lolote tuandikie comment hapo chini. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa MSETO Media.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.